Naitwa Naima Zuberi, natokea ZCTV. Swali langu la kwanza, sasa hivi Mheshimiwa, ni mwaka mmoja tangu kuapishwa kwa kamishna mpya wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya hapa kwetu Zanzibar. Jitihada zinachukuliwa kuweza kupambana na haya mambo, lakini bado kuna changamoto nyingi sana na bado tunaona athari ambazo zinatokana na dawa za kulevya huku mitaani bado zipo. Lakini hivi karibuni kisiwani Pemba kule kwenye mkoa mmoja lilitokea tukio la kutoroka kwa mmoja kati ya wanaitwa mahabusu wale, alitoroka, alivunja dirisha akatoroka, na likaja likatokea tukio lingine la pili hapa juzi tena kwa hapa kwetu Unguja pia kuna mfungwa mwingine na yeye alitoroka na taarifa zilikuwepo, lakini pia kuna taarifa vile vile za utorokaji wa hapa katika huku katika hao wanasema watuhumiwa wa hizi kesi za madawa ya kulevya, nao pale katika eneo lao inasemekana kwamba nako pale kuna hii changamoto ya wao kuweza kutoroka. Sasa naona kama tunakuelekea hawa wafungwa kutoroka, wanaanza kutoroka mmoja mmoja, na bado inaonekana kama kuwa swala la kawaida, wanatoroka wanakamatwa, wanatoroka wanakamatwa. Inawezekana siku moja ikaja ile toroka toroka ya watu wengi, alafu ikaja kuwa kizaazaa hapa. Kwa hiyo wewe ndio rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, hii kwa upande wako sijui unaipokeaje kama unazo hizi taarifa? Hilo swali langu la kwanza. Lakini swali la pili, nipongeze pia serikali yako ya awamu ya 8 kwa kuweza kurudisha upya kwa aina ya kipekee kabisa shirika la uvuvi la ZAFICO ambalo naamini ndani yake kuna limeundwa na taasisi kama tatu ikiwemo bandari pamoja na bima. Sasa toka imeundwa ni mafanikio gani ambayo yamepatikana katika shirika hili na serikali pia imeweza kupokea gawio la kiasi gani toka kuundwa kwa shirika hili la ZAFICO?
Shukran, tupate majibu hivi sasa.
Bado athari ni kubwa, nakubali. Vita hivi vya udhalilishaji, madawa ya kulevya na rushwa sio vita vitakavyokwisha baada ya siku chache. Tuna kazi ya kufanya, tunaendelea nayo hiyo kazi, tunajitahidi sana kukabiliana na matatizo haya katika jamii. Lakini haya yaliyotokea ya kutoroka kwa hawa watu ambao wako mahabusu, nadhani ni jana tu kamishna wa chuo cha mafunzo ametoa taarifa, kuna watu wamesimamishwa kazi. Tunaamini kwamba kuna hawa watu wamesaidiwa kutoroka. Kwa hivyo kuna watu nadhani 12 wamesimamishwa kazi kuruhusu uchunguzi wa kina. Hatutaki kumuonea mtu, lakini ikithibitika kwamba hawa watu wamesaidia kutoroka watu, lazima tuanzie hapo. Kwa hivyo nampongeza kamishna wa chuo cha mafunzo kwa hatua alizochukua. Haiwezekani watu wao wanatoroka kila siku mahabusu, utafikiri hawalindwi. Kuna watu wanawasaidia kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hiyo ndio hatua tutakayochukua. Na hili la mwisho kuhusu ZAFICO, mafanikio gani yamepatikana? Bado ZAFICO haijapata mafanikio kwa sababu ndio kwanza imeanza. Ilikuwa iingie ubia na Hairu. Hairu ndo hao hawana fedha, tumewaondoa, tumewawezesha wakope wao wenyewe kwa dhamana ya serikali ili waanze kazi. Tuwape muda kidogo, baadaye tuwafanyie tathmini.